Tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 ndio sinema safi ambayo leo tumepata bahati ya kuitazama. Tumerudi na Prabhas Uppalapati kutoka Telugu, moja kati ya sinema bora kabisa. Hajawahi kutuangusha huyu hapa mwamba. I say.
Mwamba huyo hapa. Ten, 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 ten. Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo. Kazi kazi. Anakuangushaje huyu? Wewe. Ha.
Moja kati ya watu ambao ni maarufu sana katika swala zima la kufanya tafsiri ya movie za Kihindi ni Juma Khan aka Chikongwe. Nimefunga safari hadi hapa Mbagala Maji Matitu kuja kukutana naye kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye, na kama mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, ni moja kati ya watu ambao kionjo chake kimetrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii cha mwamba huyo hapa, na nikaona si vyema kukaa bila kumtafuta kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini vile vile vipo vingi ambavyo unahitaji kuvifahamu. Mimi ni Hamisi Mguta, kazi yangu ni kukusogezea ripoti zote kali kupitia Wasafi Digital na Wasafi Media kupitia pale YouTube. Lakini katika kuhakikisha unapata kile ambacho unakipata kwa wakati bila kujali muda na gharama ambayo nitatumia kukufikishia kwa wakati sahihi kupata taarifa. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram pamoja YouTube na mtandao wa Twitter. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Hongera sana na pole sana kwa kazi.
Nashukuru niko sawa.
Okay. Tunakufahamu kama Juma Khan ama Chikongwe.
Yeah.
Labda kwa majina yako kamili ambayo ya kuzaliwa tukufahamu kama nani?
Mi naitwa Juma Muhammad Chikongwe.
Hili jina la Khan wewe ulipataje?
Ili jina la Kani, wakati naanza hizi kazi nilikutana na Muhindi. Akaniambia unatafsiri picha vizuri sana za Kihindi na kwa uelevu mkubwa. Lakini hili ipe maana, kwa nini usichukue jina la Kihindi lolote ambalo litakuwa linakutangaza zaidi? Nikamwambia basi nipe wewe jina. Ndo akaniambia basi wewe katika hilo Juma weka Kani ili ufanane nao wenyewe. Basi tangia hapo nikaanza kutumia Juma Khan. Na Chikongwe sikuiacha kwa sababu ya ukoo wangu. Mimi ni mzaliwa wa Lindi, kijiji kinaitwa Mtua Kilimahewa. Ndio kule ambako nilianza shughuli zangu. Nilikuwa na brother wangu ambaye alikuwa anaonyesha video kwenye mabanda. Na yeye akanihamasisha, kwa nini bwana mdogo usifanye hii kazi? Nikamwambia sawa, lakini mimi sina uelewa wa hizo picha. Akaniambia nitajitahidi kukuelekeza, na kweli akajitahidi kunielekeza mpaka nikaanza kutafsiri. Kipindi hicho hatuingizi kwenye mikanda, tulikuwa tunatafsiri tu bandani hivyo, ukimaliza umemaliza, ina maana kesho tena ukitafsiri umemaliza hivyo. Yeah.
Okay. Kwa hatimaye lakini ukafanya mwisho wa siku
Mpaka nilipokuja Dar es Salaam ndo mambo yakawa yameendelea vizuri mpaka leo naingiza kwenye mikanda hivyo yani.
Sasa tufahamu ulikuja Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kazi hizi ama ulikuja kwa lengo la kufanya kazi zingine lakini ukajikuta umeingia huko?
Hapana, nimekuja huku kwa lengo hili hili ambalo niko nalo hadi leo. Yaani nimekuja hapa rasmi kwa sababu ya kutafsiri picha. Sikuja kwa ajili ya kazi nyingine yoyote, na ndio maana hadi leo kazi yangu kubwa ni hiyo. Yeah.
Connection ulizipata wapi na ni mtu gani ambaye alikuwa akikuinspire sana katika swala hili?
Mwanzoni wakati tunaanza, yani picha zilikuwa mara nyingi, mtafsiri mkubwa zaidi alikuwa ni Captain Rufufu Mkandala, na ndo alituhamasisha watafsiri wengi sana. Na hata mimi nilipokuja nilikutana naye yeye. Nikapata mawasiliano yake. Nilipokuja akaniambia, sasa sijajua wewe unaweza kiasi gani, subiri. Sasa wakati nasubiri nikajikuta nimeingia sehemu nyingine huko huko kwenye hizi kazi, lakini wakati yeye ananisubiri mimi mpaka aamini kama ninaweza, nikajikuta nimeingia sehemu, nikakutana na bosi mwingine, nikafanya naye kazi mpaka hivyo.
Sasa tufahamu ugumu wa kazi hizi za kutafsiri movie ni zipi?
Kwanza kuaminika. Na wakati mimi naanza nimekataliwa sana. Kila ninapoenda bosi ananiambia, sisi hatujui kama una uwezo huo, sisi tunamzoea Mkandala. Sasa si hatuamini kama unaweza. Kwa hiyo kila ninapoenda hivyo nakataliwa, nakataliwa mpaka mwisho wa siku nilipopata huyo bosi mwingine akaniamini, nikasema ngoja nikomae. Nilipokomaa kweli mpaka nikatusua, Wote sasa mabosi wote ndo wakarudi kwangu tena, wakasema ah, kumbe huyu jamaa anaweza, tulikuwa tunamkataa bure tu. Hadi leo.
Mwaka gani ambao uli move kutoka nyumbani kuja, I mean kusini kuja Dar es Salaam, na wakati huo ulikuwa umeshamaliza shule ama ilikuwa
Mimi nimekuja 2004 Dar es Salaam. Na wakati nishamaliza form 4. Yeah. Na mimi nimesoma shule ya sekondari Mtama. Huko Kulindi. Nilipokuja 2004 ndo hivyo nikapata changamoto mpaka 2006 ndo nikapata huyo jamaa tukasaidiana mpaka leo na survive.
ukutaka tena kuendelea na shule?
Kwa sababu kwanza changamoto zinazokuja wakati unafikiria kuendelea na shule, unafikiria pia unapataje sasa, kwa sababu mazingira yalikuwa magumu. Huwezi kusema unaendelea na shule wakati huna hela. Kwa hiyo nikajikuta ninafanya kazi kwanza nipate hela, alafu maisha yaendelee. Kwa hiyo pale mwisho wa siku nilipoanza kuwa na survive kuhusu maisha ya kupata kazi ili niishi, shule tena nikasahau.
Upande wa hii clip ambayo imekuwa maarufu sana kwenye mitandao kwa sasa, hasa watu wakiwa wanaitumia kwenye mitandao ya TikTok, Instagram na YouTube huko, ni nani ambaye alikuwa kwanza kuisambaza ama ni watu tu wamejiongeza wakakata kwenye vipande vyao vya movie, vipande vya movie kwamba umezitafsiri?
Ya, watu tu walikuwa wamekata. Sio kwamba tulikuwa tumeitoa tumeikata sisi, hapana. Watu tu walikuwa wameikata wakajiongeza wakaweka kwenye mitandao, na ndio maana sehemu mbalimbali zinatumiwa, lakini sio kwamba mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimeweka hivyo. Mimi nimetafsiri picha kama tafsiri, lakini watu wakaona hii sehemu mbona kama inafaa hivi, ndo wakakata wao wakajiongeza.
Ilikuwa ni movie gani?
Yaani unajua unapokuwa na msemo fulani watu wakiupenda inabidi uutumie mara kwa mara ili mradi watu wajue kabisa utambulisho wako. Umeona eh? Kwa hiyo kama utambulisho wangu, maanake mimi picha yote nikitafsiri lazima niseme mwamba huyu hapa. Ukimuona tu unajua ndo yeye. Hajawahi kutuangusha. Kwa hiyo unajua ile inakwenda hivyo yani. Kwa hiyo sio kwamba ni picha moja, hapana, ni picha nyingi tu nazitumia.
Kwa kwamba hata wewe mwenyewe haujui kile kipande kilikatwa kwenye movie gani ambayo umeitafsiri.
Mimi sijajua kwa sababu ni picha nyingi ambazo natumia huo msemo. Yeah. Nimepata mabadiliko kutokana na hii clip hii kiukweli, tofauti na mwanzo kabisa, kwa sababu kama unavyojua zamani nilikuwa sipatikani kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa wakati huu natafutwa, interview kama hizo nafanya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimebadilika. Kwa hiyo najivunia kwamba klipu yangu, ingawa watu waliitumia vibaya na wameitumia vibaya kwenye makampuni makubwa kabisa, na ndio tumemtafuta mwanasheria kutokana na yale makampuni ambayo yanafanya hii klipu yangu kupitia wao wanavyojua bila mimi kunishirikisha. Tuna mwanasheria tumemtafuta na meneja wangu hapa Bwana Six. Tunataka kuhakikisha kila mtu ambaye anatumia klipu yangu vibaya tofauti na makubaliano yangu, lazima sheria ifuate mkondo wake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kidogo kimekuja kutokana na hizi klipu zangu. Kwanza mimi mwenyewe nimeanza kuzipenda picha za Kihindi, ingawa nimewahi kutafsiri picha za Kizungu, nimewahi pia kutafsiri picha za Kinigeria, na zote pia watu wanazipenda, lakini najikuta kama vile sio kama kitu ambacho nakipenda, ila nikiwa yani mimi nakuwa comfortable sana nikitafsiri picha za Kihindi. Kwanza mwenyewe napenda yani, na ndio maana yani ikipita siku kabla sijamuona Muhindi, huwa najisikia vibaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda, na ndio maana nimekazia huku huku kwenye movie za Kihindi, kwa sababu ni kitu ambacho nakielewa. Mimi Muhindi aniteti, yani hawezi kuongea Kihindi mimi nisielewe, namuelewa vizuri, na ndio maana nimebase sana kwenye picha za Kihindi kwa sababu naelewa kila kitu.
Okay.
Umeelewa? Sasa naona kama kwingine huko kama tunapishana hivi.
Kiingereza shida.
Sio shida kiivo, lakini tofauti na Kihindi. Yaani mimi Mwingereza anaweza akaniteta, lakini Muhindi hatupishani.
Kabla sijaenda kwenye namna gani ulifahamu Kihindi na kazi gani ulikuwa unafanya na Wahindi mpaka ukaweza kufahamu hiyo yote, nataka kufahamu kabla ya kutafsiri movie ni vitu gani huwa unaviangalia kwanza, ndivyo unaenda kwenye kutafsiri movie sasa.
Kwanza movie lazima uikague. Kama unavyoona mtu ambaye anasoma habari, hata kama ni Kiswahili, lakini anakaa na muda Kwanza anasoma ile habari kabla hajaenda hewani. Na mimi ndio ninavyofanya. Naipitia ile picha yote ili nielewe kwanza kilichoongelewa, ili nikikaa pale niwaelekeze watu kitu ambacho nina uhakika nacho. Na kama picha sijaielewa naiacha kama wiki mpaka nitakavyoielewa. Hicho ndio kitu ambacho ninakifanya. Alafu mwisho wa siku naandika kila kinachoendelea, majina, waimbaji walioimba nyimbo, waliotunga, sio nini, vyote nakaa navyo kwenye karatasi. Kwa hiyo mimi nikikaa pale nateleleka tu. Sina wasiwasi na kile ninachokifanya.
Ndio maana unakuta kwa movie zikianza kuna vidata fulani pale unakuwa unaviweka.
Yeah.
Sio ana urefu sijui wa mita ngapi.
Vyote vile huwa naviangalia kwanza. Yaani sikurupuki. Naangalia huyu amezaliwa wapi, ana mke gani, sio mtoto, sio nini, futi ngapi, sio inchi ngapi, sio vyote vile naviangalia, alianza kazi gani kabla ya kuwa mwigizaji. Kwa hiyo mimi nikikaa pale nakaa na uhakika navyo vyote. Na ndio maana mimi picha huwa napoteza muda kabla sijaanza kuitafsiri. Ndio maana mimi ninakuwa tofauti na watafsiri wengi sana, kwa sababu mimi huwa naanza kufuatilia vitu kabla. Yaani mimi napoteza muda kwanza kabla sijaanza ile kazi.
Ulikuwa unafanya kazi gani na Wahindi mpaka wakaja ukafahamu lugha ya Kihindi?
Mimi nimeanza kutafsiri picha kama nilivyokuambia, nilikutana na huyu Muhindi. Mimi natafsiri picha Kihindi sijui. Najua maneno machache sana. Lakini nilipokaa na yule jamaa Muhindi, yeye mwenyewe alikuwa na banda la video. Alinisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuelewa hii lugha. Picha wakati tunaangalia ile, ananiambia hivi hivi mpaka hapa mpaka hapa. Sasa mimi huwa na kitu kimoja, kila kitu anachoniambia mtu huwa nakiandika. Sitaki nikipoteze. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa naandika, ina maana picha hata kesho nikiangalia nyingine, nikisikia lile neno, najua jamaa aliniambia hivi, naangalia kwenye daftari lina maana gani umo. Nikaenda, unajua kitu unavyokaa nacho ndio unavyoelewa. Kwa hiyo nikajikuta nimeelewa. Mwisho wa siku nilipotoka kule kijijini kule kusini, nilipokuja Dar es Salaam pia nikaanza kufanya kazi na Muhindi anaitwa Ajay Chabda. Na yeye pia alinisaidia kuelewa zaidi Kihindi. Kwa hiyo mimi Kihindi nimeelewa kupitia kwa Wahindi wenyewe.
Okay.
Yeah.
Sio cha kukaa darasani.
Sio cha kukaa darasani. Wewe hakuna mtu anafundisha Kihindi. Tofauti na Kifaransa si Kiitaliano watu wanafundisha, lakini mimi nimekaa na Wahindi, na maana wale mimi nilikuwa natumia muda wangu. Naambia bwana yeye, mimi nataka niangalie picha nitafsiri. Lakini sielewi. Kwa hiyo ananisaidia na mimi sitaki kitu kinipite, naandika ili kuweka kumbukumbu. Na maneno ya Kihindi ni yale yale kama Kiswahili yanajirudia tu. Inatazamika ni story tu ya picha inakwendaje.
Miongoni mwa watu ambao tayari umeshafanya movie zao ushazitafsiri, ushawahi pengine kukutana nao ama kuwasiliana nao ama pengine hata kusafiri kwenda India?
Sijawahi kusafiri kwenda India kiukweli. Na wala sina mawasiliano nao. Na natamani siku moja wajue kabisa yupo mtu ambaye anafanya picha zao zipendwe. Kwa sababu katika watu ambao wamehamasisha picha za Kihindi, ukiondoa Juma Khan hakuna. Kwa sababu watu walikuwa wanaangalia tu picha kama mazoea, lakini mimi nilipofanya hii kazi nimeifanya kazi kwa jitihada zote. Ndio maana nakwambia najua anatokea wapi, anaishi vipi, ana mke gani, si mume, si nini, watoto. Hivyo vitu navifuatilia na wahamasisha watu, na kweli mpaka watu wanafikia hatua kupenda picha hizi ni kwa sababu yangu. Hiyo haina mpinzani. Hawa watu watafsiri wote wamekuja wanatafsiri picha za Kihindi, lakini wenyewe wanajua kabisa kwamba Juma Khan ndio, yani yeye ndio kila kitu kwenye hizi picha. Mimi ukiondoa picha za Kihindi au Wahindi, sidhani kama kuna kitu nafuatilia kingine. Na ndio maana mimi maisha yangu kila mtu unaonikutana naye niko naye karibu yuko kwenye Wahindi. Hadi wanangu wote majina yao wote ya Wahindi. Yeah. Hata nikioa mke nambadilisha jina lake namuita jina la Kihindi.
Hapa sasa hivi hujaoa?
Nimefiwa tu bahati mbaya juzi tu hapa.
Okay, pole sana. Okay.
Nimefiwa tu bahati mbaya juzi hapa, lakini hata mke wangu mwenyewe nilomuoa nilimbadilisha jina kutoka jina lake la Kiswahili nikamuita la Kihindi. Na wanangu wote ni majina yao ya Kihindi. Nawapa yale kwa sababu wajiulize kwa nini mimi naitwa hiki jina hili na kwa nini babangu ameniita jina hili. Anajiuliza, anajua kumbe babangu huyu kwa sababu ya picha za Kihindi. Kwa hiyo hapo anapata jibu kwamba mimi Muhindi. Basi anaishi Kihindi.
Una watu wangapi?
Mimi na watoto watano.
Okay. Na majina yao umesema wanaitwa majina yao ni ya Kihindi.
Yeah. Sharadi wa kwanza, Karan wa pili, wa tatu Arjuni, wa nne Kani, wa tano binti mrembo. Alikuwa mrembo wa dunia Aishwarya, ndo nimempa yeye binti yangu jina lake hilo. Anaitwa Aishwarya Khan na ndo kipenzi changu.
Katika movie moja, yani ile movie mpaka inakuja inakamilika. Tunafahamu movie moja za Kihindi huwaga zinafika mpaka masaa mawili matatu, ni huwaga ni ndefu.
Yeah.
Kwa siku pengine unaweza ukatengeneza movie ngapi ambazo katika ukijumlisha kupitia pamoja na kutafsiri?
Unaweza kutengeneza picha tatu, muda mwingine unaweza kupata hata nne, lakini mara nyingi ni tatu mbili, kwa sababu movie za Kihindi ni ndefu, tofauti na hizi series ambazo zinakuwa na dakika 20, 25. Kwa hizo unaweza kupiga vipande vingi, lakini movie ya Kihindi lazima uimalize ina masaa mawili kama hivyo ulivyoongea, mawili na nusu au matatu picha zingine. Kwa hiyo umejitahidi sana ni picha tatu. Siku ukipata picha fupi fupi unaweza kupiga hata nne, lakini nadra, mara nyingi ni tatu mbili.
Ni movie gani ambayo ulitafsiri ndio ukasema sasa hapa hii imenipa mwanga kwenda kunitambulisha kwa Watanzania, kunijua kwamba kuna mtu anaitwa Juma Khan?
Koi Mil Gaya ya Hrithik Roshan, ambayo hiyo ndo kwanza ndo ilikuwa ya kwanza kuiingiza kwenye, yani kurekodi, kama kurekodi ya kuingiza kwenye mkanda, na ndo hiyo hiyo moja ilinifanya watu wote wanijue. Hiyo hiyo nilitafsiri mara ya kwanza, niliyompelekea bosi wangu ananiambia hii bado. Aliwapa wateja wake kama kadhaa, akasema hapana, huyu hatoki huyu. Nikakaa nayo tena, nikasema hii nikitoka nayo saa hizi, hii inatoka. Na kweli hiyo hiyo moja tu, Jadoo, kila mtu ananijua kupitia hiyo picha. Tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2004 ndio sinema safi ambayo tunaitazama hii leo imetoka. Tumerudi na Hrithik Roshan Jadoo, sinema safi ambayo tunaitazama inaitwa Koi Mil Gaya. Kuna mtu namtafuta. Aisee, hii hatari hiyo baba, ikatoka hivyo hivyo ilivyo na haijawahi kurudi.
Ikaenda mjini ikamtambulisha Juma Khan.
Juma Khan kila mtu alijua hiyo picha.
Mbali na changamoto, mbali na vyote ambavyo unavifanya, Juma Khan, ukitaja Juma Khan ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye ana jina kubwa sana, lakini hafahamiki kwa sura. Wengi sana hawamfahamu Juma Khan kwa kumuona. Pengine unaweza ukapishana naye hata njiani, anapenda movie zako, lakini pia akakupita kwa sababu hakufahamu.
Ni kweli
Mafanikio yako ukilinganisha na umaarufu wako, unahisi vina uwiano?
havina uwiano kiukweli. Kazi ninayofanya ni kubwa, lakini maisha yangu hayako kama kazi yangu, na hii ni kwa sababu kama hivyo vitu kama hivyo unakuta una msemo mzuri, unatumika sehemu mbalimbali kwenye kampuni, watu binafsi, mwenye, unajua, lakini sio kwamba kile ambacho kinasikika ndo mimi nilivyo, hapana. Yaani kuna utofauti kabisa, 100%.
Okay. Soko sasa hivi katika movies ambazo mnazifanya ipo vipi?
Zamani wakati sisi tunafanya kazi, kwa sababu tulikuwa wachache, soko lilikuwa kubwa, lakini wakati huu kwa sababu tuko wengi, soko kubwa, lakini mnagawana. Kwa hiyo natakiwa ukubali na unachokipata, kwa sababu tuko wengi. Kwa sababu ukienda Kariakoo Jumatatu au Jumanne, usitegemee utakuta picha ya Juma Khan tu kama zamani. Kuna ma DJ kama wote. Kwa hiyo inatakiwa ukubali hali halisi. Yeah. Kwa hiyo soko ndo liko hivyo.
We movie zako huwa unaziuza kwa staili gani?
Ni hiyo hiyo, watu wote tunauza staili moja. Sisi tunauza wenyewe. Kwa hiyo mtu anakuja ananunua, kama umetoa picha 5, picha 6, ukimaliza na umemaliza hivi.
Kwa kama ukitoa kopi kama ni 100 unauza mwenyewe, kama ni 100 100.
Ukiuza 100 shukuru Mungu, kama 200 shukuru Mungu, ndio hivyo.
Unauza kwa bei gani?
CD siku hizi soko ni moja tu, CD zote iwe Nigeria, Kihindi, Kichina, Korea, si ni shape moja kwa kopi moja.
Okay. Na huko nyuma ulikuwa mnauzaje?
Zamani ilikuwa VHS.
Vile mikanda mikubwa tulikuwa tunauza 3,500. Umeona soko lilivyobadilika, na tulikuwa wachache. Ina maana ukiwa na pisi 50 tu tayari wewe unaishi. Lakini sasa hivi nataka upambane ili uuze nyingi, vinginevyo unafeli. Sisi tuna chama ingawa bado hakijasajiliwa na mwenyekiti ni DJ Six Finger. Hapa jana tu ametoka BASATA, COSOTA wanamtambua, bodi ya filamu, kila sehemu anajitahidi kupambana kwa ajili ya kuhakikisha hii sanaa yetu inakuwa halali, na hata mabanda video, libraries ambazo zinakodisha hizi picha wameshapewa kwamba kila banda walipie kiasi fulani, 36,000, 36,000 kwa mwaka. Ina maana tayari tumeshaanza kutambulika umuhimu wetu, na ndio maana siku zote Six anajitahidi kupambana kwa ajili ya kuhakikisha hii sanaa yaani watu tunatambulika serikalini, na kweli serikali ishatutambua, bado tu tukupata kibali tu. Wanajua tunachokifanya, kwa sababu hii ni ajira, imeajiri vijana wengi. Wewe fikiria Tanzania nzima kuna mabanda video mangapi? Tulifanya takwimu tukapata mabanda video karibu 10,000, na hayo ni machache tu ambayo tuliyapitia. Library ziko karibu 5,000. Humu kuna kwenye banda la video kuna watu wawili kila banda. Maana yake ukipiga mahesabu 10,000 maana yake unapata watu 20,000. Kwenye library hizo 5,000 unapata 10,000. Achilia mbali huko kwingine ambako takwimu hatujaipata. Ina maana kuna watu wengi sana wameajiriwa kwenye hii kazi. Kwa hiyo ndio maana serikali tulivyoenda kuambia jamani, hii ni ajira kama ajira zingine. Unataka sisi tusifanye kazi tuwe vibaka? Wizi utaongezeka. Sisi hatutaki kuwa panyarodi. Tunataka tufanye hii kazi tutambulike kwamba sisi tunafanya kazi halali. Tupeni mkakati, mnataka sisi tufanyeje? Kwa hiyo ndio tunasubiria hapo, Bwana Six anajitahidi, tukipata huo mrejesho wao, maana ameambiwa si tarehe ngapi aende tena kufuatilia hizo process. Tunaamini wanatutambua na tutatambulika kisheria.
Tumefanya harakati nyingi kuhusu serikali kututambua, kama Juma alivyosema kwamba tumeshaonana na watu wa BASATA, watu wa bodi ya filamu, watu wa COSOTA, tumeshaongea nao tayari na wanafanya taratibu namna gani wanaweza kutusajili. Ingawaje changamoto ambayo wao wanasema ni kwamba wana mikataba ya watu wa hakimiliki, mikataba ya inaitwa WIPO, yani ni World Property nafikiri, ambayo ni ya kimataifa. Kwa hiyo wasiwasi wao ni kwamba sisi kazi tunayofanya iko kwenye hiyo WIPO, yani ni kwenye mikataba yao. Kwa hiyo wanashindwa namna gani wanaweza kutusajili. Lakini tumejaribu kuwapa mifano ya watu wa nchi za jirani ambao wameiga sisi tunachokifanya. Kwa mfano Kenya, Rwanda, Uganda, wao kuna taratibu ambazo wamezifuata wakawasajili watu wao kwenye taifa lao. Kwa hiyo COSOTA sasa wana kazi ambayo wanaifanya ya kufuatilia kwamba wenzao wamefanyaje ili kutusajili sisi, kwa sababu tayari serikali kuna kitu inakipoteza kupitia sisi, kuna pato ambalo inalipoteza kupitia kutokutusajili sisi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo wanafanyia harakati hizo, na bodi ya filamu na wao wanafanyia harakati hizo kuangalia namna gani wanaweza kutusajili sisi. Lakini kwa upande wa BASATA wametupa muda kidogo kwamba wao tunataka tusajili hizi sauti. Unaona kama sauti hii ya Juma Khan imeanza kutumika muda mrefu kuanzia kwenye ile ndo mara yake ya kwanza kupanda ndege, nafikiri ulisikia ilitamba sana ile. So watu wengi wanaitumia, hata kuna makampuni ambayo wanaitumia. Ingawaje kama Juma alivyosema kwamba makampuni ambayo yanaitumia yana nafasi ya kuwasiliana na sisi sasa, kwamba watutafute kama wanahitaji kutumia sasa watumie kwa uhalali, yani watumie kwa uhuru sasa kwa kututafuta sisi. Manake makubaliano yanawezekana tu, hamna kitu ambacho.